Mtazamaji, mimi naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Murieti uliopo kata Sokoni 1 jijini Arusha. Nimekuja kukuripotia moja ya taarifa ambayo ilijitokeza leo majira ya saa 9 za mchana. Inaeleza kwamba fundi mmoja ambaye alikuwa anajenga katika moja ya geti kwenye eneo hili aliangukiwa na slabu ambayo imesababisha kifo chake. Katika geti lile zilikuwepo slabu mbili, ambapo kuna slabu ya kwanza na slabu ya pili. Hii ni mapambo tu ambayo anaweka magetini na vitu kama hivyo. Lakini wakati fundi huyu yuko slabu ya pili, ile ya juu ikamwangukia na kumkandamiza. Lakini kinachoonekana, yeye fundi huyu alikunjwa kama miguu ikakutana na upande wa uso na kufariki papo hapo. Licha ya kwamba taarifa za awali zinaeleza kwamba fundi huyu aliomba msaada kutoka kwa watu ambao walikuwa wanapita eneo hili, lakini hakupata msaada mpaka pale ambapo alifariki dunia. Zoezi hili la uokoaji ambalo limechukua takriban zaidi ya masaa 5 kuanzia saa 9 mpaka mida saa 12 kuelekea saa 1 kasoro, mwili huo ndio umetolewa eneo hili. Lakini imekuwa tofauti kwa upande wa uokoaji. Tumezoea kuona jeshi la zimamoto na uokoaji wakihusika katika mambo haya, lakini leo imekuwa ni tofauti. Licha kwamba mara nyingi tunasema TANESCO, lakini TANESCO wao ndio wamehusika kuja kuokoa mwili na kuopoa mwili wa mtu huyu wa jinsia ya kiume ambaye alikuwa ni fundi hapa, ambapo mpaka sasa jina lake halijatambulika. Ndio alikuja kutoa mwili ambao ulikuwa umenasa kati ya slabu moja na slabu nyingine. Zoezi hili ambalo limechukua takriban zaidi ya nusu saa, lakini katika kutoa taarifa, kwa mujibu wa viongozi wanasema kwamba awali waliwapigia jeshi la zimamoto na uokozi, hawakupokea simu, ndipo wakampigia meneja wa TANESCO mkoa wa Arusha, kwa sababu gari yao yenye winch ilikuwa eneo hili, ikaja eneo hili kwa ajili ya kuondoa na kuotoa huo mwili. Walifanikiwa kutoa mwili huo, lakini kinachoendelea hivi sasa ni karibia saa 1 hivi za usiku ndio zoezi hili limetamatika. Wengi wakiuliza huenda wangewahi wahusika katika uokozi, basi huenda mtu huyu angekuwa hai, licha ya kwamba inaonekana amevunjika mgongo na yeye ni kama saidia fundi tu, lakini fundi mwenyewe ambaye ndiye msimamizi wa hapo aliyepewa kazi, yeye amekimbia kusikojulikana. Lakini juhudi mbalimbali zitafanyika kuwatafuta zimamoto na uokozi, licha kwamba ya lawama hizi zinaelekezwa kwao kwamba wamekuwa mara nyingi hawapokei simu. Lakini tumezungumza na diwani wa kata hii Bwana Saruni Olodi pamoja na balozi, vile vile wananchi pamoja na fundi ambaye ni mtaalamu, ametueleza nini ambacho kingepaswa kufanyika ili geti hili liwe imara, kwa sababu nguzo zake ambazo zimejenga geti hili ni zile nyepesi, na kwa mujibu wa mafundi wanasema pia simenti iliyotumika sio kiasi sahihi kulingana na uzito wa geti hili. Jina langu naitwa Alphonse Kusaga. Apumzike kwa amani fundi huyu ambaye huenda alikuwa anatafuta riziki ya watoto wake, kwamba angerudi jioni ingalau akawakuta watoto kwamba huenda ameleta ugali wa siku, lakini ndio hivyo, hayuko tena, amefariki akiwa kazini.
Balozi William Kalayo mwenye ni shina namba 30. Hili tukio nimelipata nikiwa kule kanisani, nimepata taarifa kwamba kuna tatizo la mtu kubanwa na geti. Sasa nilipofika maeneo haya, kwa kweli nimekuta mwili ndio umening'inia pale juu, lakini wananchi wakakosa kwamba ni jinsi gani wanaweza kumsaidia. Na tukafanya mawasiliano na diwani na mwenyekiti pia, tukapata msaada kutoka kituo cha polisi Murieti. Baada ya kupata kituo cha askari kufika, wakashindwa kwamba wafanyeje, ikabidi mheshimiwa diwani kufanya mawasiliano na TANESCO ili kupata winchi ambayo imekuja kutusaidia. Na hili ni fundisho tu kwamba kwa mwananchi yeyote ambaye anatamani kuboresha eneo lake atengeneze katika mazingira ambayo haitaleta shida. Na japo tunasema kwamba ni ajali, hakuna mtu aliyepanga kwamba hili linatokea, lakini limetokea. Jambo likitokea kama ni baya, basi inaweza kuwa ni fundisho kwa wengine ambao wanatamani kufanya maendeleo kwenye maeneo yao. Naweza nikasema kwamba ni muda mrefu Na taarifa zimekwenda kwenye vyombo husika. Kituo cha sasa, kwanza ofisi ya mtaa ndio kwenda kwa mwenyekiti. Mwenyekiti akaniambia yuko mbali kidogo. Mheshimiwa diwani akapata taarifa, kwa bahati nzuri amefika. Baadaye ndio kituo cha polisi nani askari wa kituo cha Muria tu wamefika. Sasa niseme tu kwamba vyombo vyetu hivi silaumu sana, lakini ingekuwa na uwezekano wa kuokoa mtu kwa kweli kwa muda ambao wamechelewa, isingepaswa tu kumkuta mtu akiwa salama. Ni kweli wananchi wamepanda pale juu kwa lengo la kuokoa maisha ya ndugu yetu marehemu huyu baada ya kuomba msaada. Sasa baada ya kugonga gonga pale ikaonekana kwamba hakuna jinsi ya ule mwili kuachia kwa sababu umebana sana. Na pia eneo lile ni hatarishi kwa wao wengine ambao wanajaribu kufanya jitihada za kuokoa. Ndio maana imeshindikana na kuonekana kwamba ni afadhali tu. Sawa, naendelea tu kusema kwamba wananchi wameshindwa kuokoa ule mwili kwa sababu lile eneo ni hatarishi, kwamba alikuwa na wasiwasi kwamba wakiendelea kugonga gonga pale, hii sehemu ambayo ndio imezuia mwili wa marehemu inaweza ikajiachia na kusababisha madhara mengine. Ndio maana wamesitisha zoezi hilo mpaka askari polisi walipokuja na kushauriana na kuona kwamba ni jinsi gani wafanye ili mwili huo waweze kuokolewa. Mheshimiwa diwani amefanya mawasiliano na TANESCO, ile winchi ndio imekuja kusaidia. Hilo kwa kweli tafsiri ambayo haieleweki, kwa sababu mara nyingi inavyotokea tukio kama hili, azima moto lazima gari liweze kufika hapa kwa sababu ndio kikosi cha uokoaji. Sasa nashindwa kujua kwamba ni hana taarifa, kwa sababu inawezekana tu kwamba sisi tungetoa taarifa kituo cha polisi, wao ndio wangeweza kufanya connection na sehemu nyingine inayohusika, kwa sababu sio kila jambo mwananchi anaweza kutambua. Nilichoshuhudia kwa sasa, nimeshuhudia tu kwamba TANESCO wamefanya jitihada pamoja chini wakiwa na ushirikiano na jeshi la polisi, ule mwili ukaokolewa, na baadaye ulipoondolewa ikaonekana kwamba ile geti ikiendelea kukaa pale itaendelea kusababisha madhara mengine, wakaamua kulilaza chini kwa ajili ya usalama wa watu waliobaki. Japo sijasomea uinjinia, lakini kwa macho haya ya kawaida naona kwamba zile nondo ni nyembamba.
Kwa jina naitwa Saruni Olodi, diwani wa kata Sokoni hapa jijini Arusha, na ni kweli kuna tukio limetokea majira ya mchana, na kuna fundi alikuwa anajenga slab ya geti. Geti lile lina slab mbili. Sasa inawezekana alikuwa anapiga slab ya juu plaster, bahati mbaya ile slab ikadondoka, ikamdondokea wakati amekaa, kwa hiyo ilimkunja vibaya, kwa hiyo kichwa chake ikawa imeelekea kwenye magoti. Kwa hiyo inaonekana mgongo umevunjika. Sasa jitihada za kuokoa mwili zilichukua muda kwa sababu ya nyenzo za kuokoa mwili, na tuliwasiliana na TANESCO. Tena namshukuru sana manager wa TANESCO mkoa Engineer Muhina kwa sababu amefanya jitihada, akamtuma transport officer, wakaja na winch ambayo iliweza kunyanyua slabu ya juu na maaskari wakatusaidia pia kuondoa ule mwili. Pokea simu kuanzia saa 9 nadhani saa 9:15. Nilikuwa mjini, nimetoka mjini na jamu yote nimefika huku, mwili tumekuja kuokoa saa 12. Kwa hiyo imechukua takriban masaa mawili matatu kuokoa mwili. TANESCO ni kwa sababu tu ni wametumia ujirani wema, na TANESCO wanafanya kazi za kusaidia jamii, na baada ya kuongea na engineer wa TANESCO mkoa, Engineer Muhina, hakusita wala hakutudai gharama yoyote, na bahati nzuri gari lao lilikuwa huku mitaani, lilikuwa kule kwa shangazi, kwa hiyo gari alielekeza likaja huku. Kwa bahati mbaya zimamoto simu zinapigwa zipokelewi, na bahati mbaya pia winchi za nani, vijiko vya halmashauri vingine havijaweza kufika, lakini pia watu binafsi ambao tumewasiliana nao wanadai hela. Kwa hiyo ndugu zangu, labda kupitia hadhara hii pia ni wasii wa Tanzania wawe na huruma pale ambapo majanga yanatokea, watu wajitokeze kusaidia, si kudai hela. Kwa zimamoto labda wananchi wakiwapa taarifa mapema, lakini pia nao wao wanapokea simu, wakipigiwa simu wapokee, lakini pia kwa sababu sijawahi kuona vyombo vyao wajipange basi, kama ni wao ni waokoaji basi wahakikishe kwamba wanatafuta vifaa vya kutosha, lakini si fire peke yao zimamoto. Mimi nadhani serikali kwa ujumla ingeweza kuunganisha taasisi zake zote. Nyenzo kama hizi winchi lazima ziwepo kwa ajili ya uokoaji. Kwa kweli sijaweza kumfahamu tena, ndio mara ya kwanza kumuona. Ya, inawezekana ni uzembe, lakini siamini kama ni uzembe wa huyu fundi, na kama ni uzembe siwezi kumlaumu, isipokuwa uzembe nao uona ni katika hatua za mwanzo za ujenzi wa slabu. Inawezekana pia wakati slabu inajengwa zile kwenye geti, usimamizi haukuwa mzuri, Nondo zilizowekwa pale haziko vizuri, hazijaungwa vizuri. Zege iliyowekwa pale inaonekana plaster pia sio nzuri. Halafu pia distance ya geti yenyewe ni kubwa, maana yake isingeweza kubeba ule uzito wa slab. Geti lingekuwa dogo sawa, lakini sasa geti ni kubwa, upana wa geti ni karibu mita karibu 3-4, na hakuna nguzo inayoweza kusupport kuzuia isianguke. Kwanza ni wapongeze wananchi kwa sababu wametoa ushirikiano mkubwa, pamoja na kwamba hawakuwa na uwezo wao mmoja, yani kwa mmoja wao kufanya lolote, lakini wametoa ushirikiano, wamekaa kwenye eneo la tukio. Lakini pia nimeona wengine wanasaidia ile familia ambayo ajali imetokea, kina mama wanalia, wanaanguka chini, ni kina mama nimeona wanasaidia wenzao, na ni wasii tu wakiona tatizo lolote pia watoe ushirikiano kwa kutoa taarifa, lakini pia kuchukua tahadhari kwenye eneo la tukio, kwa sababu wakati mwingine ajali kama hizi zinaweza zikasababisha ajali zingine. Zimamoto wawe makini tu na wao wanapokea simu, lakini pia wawe na vyombo ambavyo at least kwanza wapokee simu. Wakishapokea simu basi wasaidie kuokoa.
Mimi naitwa Rashidi Mahimbali. Sio nyumbani kwangu, ni nyumbani kwa rafiki yangu. Na mimi sikuwepo, na yeye mwenyewe bahati nzuri au bahati mbaya hayupo, yuko kazini kisafari. Kikubwa ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu yote kwa yote, mpaka hata sisi tunavyohojiana hapa tuko salama. Mwenzetu ametutangulia, sio kwa kwamba tumetaka iwe hivyo, ila imetokea. Ishu inapotokea hatuna kuweza kumlaumu. Kila mtu ana safari. Shida ni tofauti, safari ni wapi na ni lini na nani. Ishu ambayo mimi nakuja kuzungumza hapa ni sawa alivyoongea mheshimiwa. Tujaribu kuwa wastaarabu. Tusiishi maisha ya kwamba umeshika simu, una rekodi, unafanya hivi, huna msaada. Si ni binadamu. Kikubwa tuweze kutoa ushirikiano. Ushirikiano kwenye familia zozote zinaanza na sisi. Na kama zinaanza na sisi, kuanzia ukiangalia taarifa ilivyotokea mpaka kuja kufikia muda huu tulipomaliza shughuli, ni muda umekwenda. Kama muda umekwenda, hatuwezi kulaumu viongozi. Viongozi tuko nao. Mheshimiwa amesema hapa, amejaribu kupiga simu za kutosha na ametoa taarifa za kutosha, lakini tunaangushwa kwa namna moja au nyingine. Mimi niombe tu kwamba serikali ipo kwa sababu ya sisi. Waheshimiwa zaidi hawa wazee ambao tuko nao, ambao wanaishi na sisi na wanatujua sisi. Mtu anapotoa taarifa kwa sababu ya swala la kijamii pale alipo, ni jambo la kusikilizwa na kuchukuliwa hatua. Swala la kukaa na kusema zimamoto, sio maji, sio nini, ni vitu vya aibu. Na aibu inakuja ni kwamba unaweza hata ikaja gari ya zimamoto haina maji. Sasa issue sio ya umeme wala ya nini. Hakuna vitu vingine. Kuna hawa wazee ambao tuko nao, nani anawasaidia? Sisi ndo tunawaambia sisi na tunawaomba sisi. Tunapofika mahali serikali ijaribu kuangalia, tunaishi kwenye mazingira magumu sana. Leo hatuwezi kuja kutafuta rais, makamu wa rais, waziri mkuu, viongozi wengine. Hawezi kuja kutusaidia. Kuna hawa ambao walikuwepo. Mimi nilichokuwa naomba ni kwamba hawa waheshimiwa wawezeshwe na ifike mahali watu watambue serikali ipo mikononi mwa hawa waheshimiwa, sio wao. Sisi ndo tunaishi. Fundi kama fundi huyo ambao Mwenyezi Mungu amemchukua, maelezo kamili, yule ni msaidia fundi, yani ni fundi msaidizi. Maelezo kamili atayatoa mwenye nyumba. Yeye ndo ana uwezo wa kusema ni wa wapi, amefanya kazi na yeye muda gani, ilikuwaje. Lakini kwa sasa hivi mimi kusema itakuwa ni ngumu, nitadanganya kitu ambacho hakipo. Mimi ni jaribu kwenda tofauti na wewe kwamba mtu anayepata madhara si mmoja, watu wanapata madhara wengi kwa nyakati nyingine tofauti. Ishu inaikuja hata wewe pia uwezeshwe, sababu inawezekana na wewe ulifika kwa kuchelewa. Ishu inayokuja ni kwamba tuishi kwa kushirikiana. Wewe umefika sasa hivi, tunaongea sasa hivi, lakini kuna ambao walitakiwa wafike pale wakati tatizo limetokea. Mheshimiwa alikuwepo hapa, lakini hatukuweza kupata msaada kwa haraka. Hii tunaongea kwa sababu imefikia hapo, lakini je, tungeshindwa na imekuwa ni giza, tungefanyaje?